Timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars itacheza katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha takriban miaka miwili hivi. Stars itapambana na DR Congo Agosti tarehe 3 katika mechi yake ya kwanza ya kundi A ya dimba la CHAN. Mwanaspoti Joshua Makori amemhoji aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba kuhusu ukarabati wa uwanja wa Kasarani na ujenzi wa Talanta Sports City na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Uwanja wa kimataifa Moi Kasarani ulifanyiwa ukarabati wa hali ya juu ili kufanikisha makala ya mwaka 2024 ya dimba la CHAN ambayo yaliahirishwa hadi mwaka huu kati ya Agosti 2 na 30. Sura mpya kabisa ni dhihirisho tosha ya kazi kuntu aliyoianzisha aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba.
Nilipoteuliwa kuwa waziri wa michezo nilitangaza kwamba lazima tufanye mambo tofauti. Lazima taifa hili tulipe fursa ya kuweza kushindana vilivyo na mataifa mengine. Ndio tuliweka msingi wa kuimarisha viwanja vyetu, muundo msingi. Kasarani sasa imebadilisha sura, Nyayo ni sura tofauti. Vile vile mashinani viwanja kama vile Kanduyi kule Bungoma, Bukhungu kule Kakamega, kule Homa Bay, ukienda kule Embu, kuna sehemu nyingi ambazo tuliamua ya kwamba lazima viwanja viimarishwe,
Uwanja huu unaokaliwa na mashabiki 55,000 baada ya kupunguzwa kutoka 60,000 uliposimikwa viti utaandaa fainali ya Agosti tarehe 30. Achia mbali uwanja huu uliojengwa na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi yapata miaka 38 iliyopita, yaani mwaka 1987. Ujenzi wa uwanja mpya wa Talanta Sports City ulioko katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi unaendeshwa kwa kasi ili mradi kufanikisha kipute cha taifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 ambacho kitafanyika Kenya, Uganda na Tanzania.
kwa sababu Talanta Sports City kitakuwa kiwanja cha kwanza kwenye eneo hili lote, ukanda huu wa mashariki mwa Afrika, mashariki na kati ya Afrika, kwa uwanja ambao umetengwa kwa minajili ya soka peke yake. Unajua, mara nyingi unaingia kwenye uwanja unaona ile athletics track, haupati ile atmosphere. So tuli design, nilihusika kwa undani zaidi kudesign hiyo stadium ili tuweze kupata atmosphere ya soka. Ukiwa pale ndani unahisi ya kwamba uko ndani ya uwanja wa soka. Ninafurahi sana kila mara ninapopita hapo, ninahisi ya kwamba nchi yetu imepiga hatua, na tukiendelea vivyo, sina tashwishi hata kidogo ya kwamba Kenya itaelea iweze kufika kiwango cha juu zaidi kwenye michezo.
Uwanja wa Talanta Sports City ambao unabeba mashabiki 60,000 unajengwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto na huenda ukaandaa fainali ya makala 36. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.